Unajua ile idea ya kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zinaelekea kama kwenye masikitiko, ambazo mwisho wa siku wakasema kama wakaziita kama worship song. Zimetokana na Wamarekani wakati wapo kule kwenye utumwa. Walikuwa kwenye utumwa. Walikuwa kwenye utumwa. Sasa kwenye ule utumwa wakawa jioni, baada ya kuwa wameshatumika vya kutosha, wakikutana wanaimba nyimbo fulani kama za kujipa moyo. Na wakati wameanza kuimba hizo nyimbo, ndio wakaanza kusikia na habari za Injili na nini. Kumbuke wameenda kule hamna hayo mambo huku. Walivyoenda kule ndio wanakutana nayo. Kwa hiyo wakaanza kuichukulia kana kwamba hiyo Injili ilipokuja ipo kama vile kuwakomboa na wao kwenye utumwa walionao. Kwa hiyo wakaanza kuimba nyimbo, mara nyingi wanaimba nyimbo wakichanganya na Injili katika namna ya kujifariji au namna ya kutafuta hali fulani ya kujikomboa kutoka kwenye utumwa. Sasa hiyo hali imeendelea mpaka leo. Mpaka leo ipo makanisani. Yaani tukikaa tunaimba, utakuta watu wanaimba kana kwamba wanataka wajikomboe. Umenielewa? Kana kwamba wamekandamizwa kwenye kitu fulani, sasa wanataka watoke na hawana namna ya kutoka. Ila nachojua mimi nikisoma maandiko inasema alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana na nani? Na pendo lake. Sasa yani wewe unaimbaje kwamba kama vile unataka kugombea uhuru wakati anasema yeye alituachia huru mbali na sheria ya dhambi na mauti? Sasa kwani hao waimbaji kwani wanawazaje? Mimi mbona sielewi vizuri. Kwa nini iko kama vile tunagombania? Yaani kama vile tunapigana kwamba tuachiwe huru sasa, kama bado tumeshikwa hivi. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba mpaka leo hatujaona kitu ambacho yeye alisema utukufu ule ulionipa. Hatujauona mpaka leo. Miaka elfu mbili, 1900 na kitu imeshapita. 1900 na kitu imeshapita na hatuoni huo utukufu ambao anasema Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Sasa ni utukufu gani ambao ametupa sisi, lakini sisi bado tunalalamika. Yaani muda wote tukiimba ni kulalamika tu. Shuka Bwana naweza na nguvu. Na yani unaimba as if hayupo. Sasa unambembeleza aje sasa aingie, aje sasa atawale. Yani nyimbo za upigania uhuru kabisa hazina tofauti. Ila yeye anatuambia Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Sasa utukufu waliotupa ni upi? Mbona hatuuoni? Mbona haumanifest? Nikisoma maandiko anasema hivi, maana viumbe vyote vinasubiri kwa shauku udhihirisho wa nani? Wa wana wa Mungu. Wajidhihirishe nini? Kwenye utukufu ambao wamefanya nini? Wamepewa. Viumbe vyote vinasubiri kwa shauku udhihirisho. Yaani kujidhihirisha maana yake nini? Kujionyesha kwamba ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi. Yaani viumbe vyote vinasubiri kujidhihirisha kwamba ndio wewe. Mahala fulani anasema maana viumbe vyote vimetiwa chini ya laana, vimefungwa mpaka mwana wa Mungu ajitambue kwamba yeye alipewa utukufu. Glory. Sikuambia nyewe mkiniamini mtauona utukufu. Utukufu wao uko wapi?